Waswahili walisema kwamba rushwa ni adui wa haki. Sasa rais wa zamani wa soka nchini China amehukumiwa kwenda jela maisha kwa kosa la rushwa. Sheria ni msumeno, hukata huku na huku. Rais wa zamani wa shirikisho la soka nchini China ambaye alikiri kupokea rushwa amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Vyombo vya habari vya serikali ya China vimeripoti kwamba sehemu ya kampeni kubwa ya kupambana na rushwa katika michezo nchini humo ni kutokana na hili tukio. Hivyo kutoa adhabu hiyo imekuwa ni kama fundisho kwa viongozi wengine. Chen Xuyuan akiwa rais wa shirikisho alikiri kupokea kiasi cha yuan milioni 81 ambazo ni euro milioni 10.4. Pia anaripotiwa kuomba hongo ya yuan milioni 2 ambazo ni sawa na euro 255,000 kutoka kwa kocha Wuhan Zall ili awe kocha wa timu ya taifa ya China. Yaani mwamba alipokea rushwa ili ampe nafasi kocha huyo Wuhan Zall ili aweze kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya China. Katika kipindi cha CCTV mnamo Januari 2024, mchezaji huyo wa zamani wa Everton ya Uingereza alikiri kusaidia katika upangaji wa matokeo katika mechi kadhaa za daraja la pili nchini humo. Rais huyo wa zamani wa chama cha soka nchini China, na iwe fundisho kwa watu wengine. Una maoni gani kuhusiana na sheria hii ambayo ipo pale China? Ukikutwa na kosa lolote lile la rushwa, wewe ni jela maisha. Iwe fundisho kwa watu wengine. Hii ni VOT Sports, mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.